Inafanya uchumi inakuwa midarati. Miraa ni midarati ya kwamba miraa istahili. Kama sisi wenye miwa walimaliza walifanya njama ya kampuni zote za miwa ikakufa.
What about Mira?
So what about miraa? Wacha miraa ikufe.
Ikufe.
My friend, ukienda Mombasa ndio utajua kwamba yale ambayo tunasema kwamba miraa ni drugs.
Hey.
Haistahili.
Hadi Mira ni
Miraa ifungwe. Muguka ifungwe.
Tawe.
Mkikuyu alizi alimi mambo ya miraa, mambo ya maembu, mbere, watafute kazi ya kufanya. Kuna biashara kwingi na mbegu mingi, walime tomato walete kwenye soko, tutanunua. Walime mahindi, tutaigiza mahindi, wapeleke kwenye cereal. Kwa ndugu zangu, mapera pia wanaweza uza, wanaweza kuuza mapera wauze ikishindikana. So tafadhali, tukiweka hayo kando, swali langu nataka kuuliza wabunge kutoka Luo Nyanza, kilo kuchao, kwa nini sisi kama biashara zetu kutoka Luo Nyanza hawajai tetea? Zinafungwa, zinakufa na wanaingiza vichwa zao katika kwenye serikali ya kwamba serikali hii ilifanya Wajaluo wengi, Waluo wengi wakauliwa kwa niaba ya mwana.
Wako njaa.
Mwache kujipendekeza ya kwamba mnangoja Raila Odinga, mwache kujipendekeza ya kwamba hamfanyi kazi yenu, ya kwamba kwa niaba ya mnaona Mkikuyu ni kabila. Afadhali huyo Mkikuyu ambaye anajitambua ya kwamba anafaa kutetea mwananchi.
Ni kweli.
Mkikuyu akitetea anatetea ule mkulima ule mdogo kule kwao. Ajitetee kwa yeye binafsi. Pili, huyu Mkikuyu ambaye ni mbunge, yeye ni mkulima ya kahawa.
Kabisa.
Pili, huyu mbunge ni mkulima ya ng'ombe ambayo ni ya maziwa. Sisi wetu hawana hata shamba ya miwa ya kutafuna tu.
Hakuna.
Hawana shamba. So unashindwa kwamba mbunge huyu hana haja na sisi. Lazima tuambie wao wabunge kwamba wafanye kazi ambayo walichaguliwa, wafanye, wachane siasa ya Wakikuyu kwamba Wakikuyu ni mtu ambaye anajua kwamba mwananchi kawaida anafaa kutetewa. Mambo ya Mkikuyu, hamuna chama, hamuna chochote, na mkadanganywa na mkaoshwa na mkabebwa kwenye basha, mkapangwa kama kireti katika kwenye kama mkete.
Mwambie Gachagua.
Ya kwamba saa hii Kikuyu hana chama. Kibaki alikuwa na chama. Matiba alikuwa na chama.
Kabisa.
Uhuru Kenyatta amekuwa na chama.
Alikuwa na chama.
Sasa inakuwaje Gachagua anataka kudai haki yake katika kwenye uongozi wa chama ambaye yenye si yake, ya mtu mwingine, chama cha William Ruto? Ati anasema kwamba yeye apewe haki. My friend, chama cha UDA si chama cha Wakikuyu.
Gachagua is a widow.
Wakikuyu nataka kuambia hivi, kuna Jubilee, kuna chama ya Mwangi wa Iria, kuna chama ya Mwangi sijui Mwangi huyu mwizi huyu ambaye alikuwa anaiba kwa mambo ya kilimo. So kuna chama kwingi Central Kenya, kuna Jibebe ya former governor wa Kiambu. Swala ambalo tunauliza, kuna PNU. Mtafuteni chama moja na muingie ndani. Na kama kuna mtu aweze kuwa president kama yeye ni Mkikuyu, mtu ambaye anajulikana Mwangi wa Iria, ambaye ameiba pesa ya wanamuranga. Sasa anakimbizwa kwa sababu alikuwa anaiba sijui na binamu yake sijui na nani. Hao ni viongozi astahili hata kukaa kwenye ofisi ya Azimio. Tunasema wao pia ni one of the kiongozi wa Azimio. Hao ni waizi. Kama wameiba kaunti yake, wakipewa serikali ya Kenya sasa kila kitu.
Kabisa.
So mahali imefika, tafadhali kuna kiongozi mmoja tu ndiye anajua mahali uchumi inafaa kuwekwa, inafaa kurekebishwa. Ya kwamba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ndiye anastahili kwa sababu anajua mahali uchumi inatoka, mahali uchumi inafaa kuenda. So kama wanataka kiongozi ambaye anaweza badilisha maendeleo ya Kenya, si ya Kikuyu, maendeleo ya Kenya ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kwa sababu amewahi kuwa na kandarasi na kuona jinsi anadaiwa. Mambo ya mwisho, sitima kutoka kule kwetu Suna East, mashule hakuna ijajengwa tangu
Junet Mohamed Tawe.
Orie.
Junet achaguliwe.
Mwambie Orie asimame huko Northeastern.
Sisi tunataka kusema hivi, si mambo ya Ria, mambo ya Junet.
Eh, ni Oria.
Tunataka kusema hivi, ngoja mbunge wako ako katika UDA.
Ako na anafanya kazi.
Mimi tunataka kusema hivi, shule zote yenye siko Suna East constituency hakuna kitu chochote ambacho Junet Mohamed amefanya katika hizo mashule. Pili, mambo ya stima, hakuna mahali chochote ambapo Mheshimiwa Junet anafanya katika kwenye Suna East constituency. Kule ukienda jirani yake Peter Masara, Suna West, amejenga shule nzuri nzuri, shule ya ghorofa.
Nyamita pia.
Tunashindwa ya kwamba yeye kama Junet Mohamed ni kazi gani anafanya tangu achaguliwe kama mbunge mwaka 11 na nusu kama mjumbe.
Anasaidia baba, anasaidia baba.
My friend, wewe kama Junet Mohamed, hii mambo ya kuwalaghai wana Suna East constituency kwa mambo yenye haina faida, kwa mambo ya msingi ya kutajirika, lakini wakati wa kazi ambao umepata katika kwenye national government unapeleka Garissa.
Mwambie.
Wewe na Mohamed Ali mnafanana.
Ya kwamba Mohamed Ali pia alipewa nafasi ya kuajiri walimu ya TSC, akapeleka kule Isiolo, badala apeleke kule Nyali constituency anapeleka Isiolo.
Hey. Isiolo.
Sasa tunauliza kama Junet, wewe pia umechukua, umekuwa conman ya Wajaluo. Saa ya kura wewe ni mbunge wa Suna East, saa ya maendeleo unapeleka Garissa.
Wasuna hizi. Hey.
Imefika, enough is enough kwa Junet. Umetukula kama wana Suna East ya kutosha. Tumechoka na dhulma, tumechoka na mambo ya kutudhulumu kama Junet.
Matukula mbele na nyuma.
Junet Mohamed, umetukula ya kutosha kama Junet Mohamed. Junet lazima aende atuachie constituency wetu. Junet ni Mwaramu. Junet ni mtu ambaye hapendi maendeleo. Junet ni mtu ambaye hapendi wana Suna East constituency.
Mwambie kijukuu.
Junet ni broker. Junet ni cartel katika Suna East constituency. Hatuna sitima, hatuna mazule, hatuna maji, hatuna chochote kwenye Suna East.
Insecurity.
Junet must go. Junet must go.
Junet must go. Junet must go.
Junet must go.
Na nivo anaenda.
Junet must go. Junet must go. Lazima aende na aende kabisa.
Qatar.
Asanteni sana.
Wajaluo wale wafanye kazi this time round. Wajaluo wafanye kazi.